Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na mkurugenzi mtendaji mpya wa benki ya CRDB Abdul Majid Musa Nsekela aliyefika Ikulu kwa ajili ya kujitambulisha akiwa amefuatana na uongozi wa benki hiyo ulioongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Ali Hussein Lai. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein ameipongeza benki hiyo kwa kuendelea kutoa huduma zake Zanzibar sambamba na mikakati na malengo yake iliyoyaweka katika kutoa huduma kwa wananchi pamoja na kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Amesisitiza haja kwa benki hiyo kuongeza matawi yake Zanzibar pamoja na kuipongeza azma yake ya kushirikiana na serikali katika kuendeleza na kuimarisha miradi mbalimbali ya maendeleo. Pia Rais Dr. Shein ametumia fursa hiyo kuupongeza uongozi wa benki hiyo kwa mipango aliyoipanga ya kuhakikisha benki hiyo inaleta tija kwa nchi na wananchi wake, huku akieleza matarajio yake makubwa kwa mkurugenzi mkuu huyo mpya wa benki ya CRDB. Amesisitiza kuwa iwapo benki hiyo itaendelea kufanya kazi zake kwa ufanisi zaidi, benki nyingine nchini zitaweza kupanua wigo kutoka benki hiyo, hatua ambayo itapelekea kufuatwa ile dhana ya uzalendo, kwani wananchi, makampuni na hata serikali wataitumia benki hiyo badala ya kwenda kukopa fedha kwenye benki za nje ya nchi. Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein ameuhakikishia uongozi wa benki hiyo ya CRDB kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kushirikiana na benki hiyo. Naye mkurugenzi mtendaji mpya wa benki ya CRDB Abdul Majid Musa Nsekela amemweleza Rais Dr. Shein kuwa atahakikisha anatekeleza vyema majukumu yake ili benki hiyo iendelee kupata mafanikio zaidi. Ameeleza jinsi benki hiyo inavyofanya kazi zake Zanzibar pamoja na Tanzania bara na kueleza azma ya benki ya CRDB ya kuunga mkono miradi mbalimbali ya maendeleo Zanzibar kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ameongeza kuwa benki hiyo inayomilikiwa na serikali imekuwa ikipata mafanikio makubwa katika utoaji wake wa huduma, hali ambayo ilitokana na hatua iliyochukuliwa ya kwenda kwa wananchi. Mapema mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Ali Hussein Lai amesema kuwa benki hiyo inayofuata misingi ya utawala bora imekuwa na mikakati na sera madhubuti katika kuhakikisha inabadilishana madaraka, huku akieleza namna benki hiyo inavyochangia uchumi wa Tanzania. Waziri wa Fedha na Mipango wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa akiutambulisha uongozi huo kwa Rais Dr. Shein ameeleza jinsi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inavyoshirikiana na benki hiyo ya CRDB katika mambo mbalimbali. Benki ya CRDB ni taasisi ya kibenki inayoongoza nchini Tanzania kwa kuwa na thamani kubwa ya rasilimali, mikopo na amana za wateja, ikiwa na lengo la kujiongeza zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.